Kwa hiyo huwezi kusema nina wivu na mtu. Issue ya Roma tulikuwa kuna malumbano yetu ya maneno back and forth ya kama miaka miwili tatu hapa, kama hatuonani uso kwa uso kimtazamo, ambayo yakachukua sura tofauti baada ya kuwa sasa ikawa tukiongea hata hoja za kawaida, yeye atataka kuleta kwamba huna nyimbo kali hivi, views zako chache. Sasa mambo yale ya kudogoza. Sasa mimi huwezi kudogosha kazi yangu sababu ndio biashara inayoingizia pesa. Kwa hiyo mimi nitajitetea kwa namna ninayojua. Alafu na vile vile sababu nafahamu sio tu views nyingi ndio hela. Je, hiyo account yako iko monetize biashara? Kwa sababu unaweza ukawa una bidhaa lakini usipoinadi au kuiweka vizuri, hata mtu mwenye kabidhaa kadogo akapata pesa kuliko hata wewe. Kwa hiyo it's like maneno yetu yamekuwa muda mrefu. Sasa washabiki wake ndio wamekuwa wananitania. Au hujui unaiti si nini? Walinitania kwamba baada ya kuwa ametoa wimbo wake kwamba hey, leo kaza atasema nini na nini. Sasa mimi nilikuwa sina haja ya kusema. Kama upendi ni mimi, lakini sina haja ya kusema chochote. Sasa nikasema okay, mbona mnanichokoza? Nikasema basi ngoja ni wapi? Wanasema let me give you something to talk about. So ndo nikaamua kumtania kwa maana issue iko hivi hivi na ni utani, lakini ni ukweli vile vile. Lakini si kwamba nasemaga vitu ili tu kwa sababu namdisi na mhate na mchukia mtu. Wimbo kwenda, pengine hata mimi nilivyosema vile ilisababisha wimbo kwenda, sababu watu shabiki wake hawakupenda. Kuna watu ambao hata sio shabiki wake lakini wakaona kama vile mbona, kwa sababu wao yalikuwa yanatokea nyuma ya pazia hawajui, kwa hiyo nikaonekana mimi ndo mgomvi, mimi ndo nimeanzisha matatizo. Lakini anishukuru kwa sababu baada ya mimi kuongea vile ikawa mjadala wa kitaifa na wimbo watu wameusikiza zaidi. Kwa hiyo nishukuru.
Yes.